Tunawatumia salamu wale wanaosema hakuna uchaguzi. Naomba niwaambie nyinyi watu wa Ikwiriri, uchaguzi upo. Wasiwadanganye kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Uchaguzi upo. Anayeweza kusema uchaguzi haupo ni Dr. Samia Suluhu Hassan peke yake. Sasa wengine wenzangu na mimi hawa oh, hakuna uchaguzi, kutakuwa kama hakuna siki kafanyaje, hakuna uchaguzi. Wanapoteza muda, hawana nafasi yoyote ya kusema uchaguzi hautakuwepo. Uchaguzi utakuwepo. Wakina mama nyinyi, hakikisheni mnakwenda kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha, nendeni mkaboreshe taarifa zenu, nendeni mkawapeleke vijana wenu wenye miaka 18 waweze kujiandikisha, nendeni mkahamasishe wanaume wajiandikishe, ili ikifika siku ya kupiga kura Oktoba waweze kwenda kapige kura. CCM oye! Na kura yenyewe mnaenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine. Wengine wote watasindikiza. Simewasikia wanasema tumeokota fomu, tumeokota, wale wasindikizaji. Mwenye nafasi ya urais ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Rufiji, nimesema tuwasalimu. Tumekuja kwa lengo la ziara ya kutembelea kukagua utekelezaji wa ilani ya chama chetu, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa ndani ya nchi hii na ndani ya Rufiji. Amefanya kazi kubwa. Tumemsikia hapa akieleza swala la shule za msingi, swala la shule za sekondari, swala la zahanati, swala la hospitali, swala la barabara, swala la maji. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi hii toka ameingia madarakani haijapata kutokea kazi zilizofanyika za maendeleo ndani ya nchi hii kufanywa na watu wengine ambao wametangulia. Ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke shupavu. Haya mnayosikia hapa Rufiji ni madogo kuliko mengine yaliyofanyika kwenye mikoa mingine na wilaya zingine. Kazi imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Unaambiwa fedha hizo zimekuja, jengeni shule. Tulichokuwa tunakijua sisi ni kwenda kuchukua kuku na kupeleka mchango huko ili shule zijengwe. Uongo? Tulikuwa tunachangishwa. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta fedha. Yule mwanamke anasema hapana, naleta fedha hizi, jengeni zahanati, jengeni vituo vya afya, jengeni shule. Naomba niwaambie ndugu zangu, alaaniwe yule ambaye anamsema vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan, alaaniwe, ikiwezekana hata afe aondoke. Alaaniwe. Sisi wanawake tumesimama imara na Dr. Samia Suluhu Hassan na